6 mwezi wa 10 mwaka 2021, tukiwa katika mahakama ya hakimu mkazi wilaya ya Mbozi, tukiwa tunaendelea na mashauri ya jinai kama kawaida. Kulikuwa na shauri la kubaka, tukio lililotokea tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2021 huko katika kitongoji cha Madodomia, kijiji na kata ya Ngwala iliyoko wilaya na mkoa huu wa Songwe. Tukio hili lilitokea mhanga akiwa ni mtoto binti mwenye umri wa miaka 3, lakini mtuhumiwa aitwa Lucas John Charles mwenye umri wa miaka 35, kabila lake ni Masai, ni mkazi wa Idodomia hapo kata na kijiji cha Ngwala. Ni kwamba mtuhumiwa huyu alikuwa ni shamba boy, alikuwa mfanyakazi wa mzazi wa mhanga. Siku ya tukio mshtakiwa huyu alimchukua mtoto ambaye ni mhanga huyo mwenye umri wa miaka 3, akaondoka naye kwenda eneo ambalo kimsingi halikujulikana, na kumchukua kwake hakukuwa na shaka kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anaishi pale nyumbani. Kwa kilichotokea baada ya tukio hilo, mtuhumiwa alikamatwa na kufikishwa kituo cha polisi Mkwajuni na hatimaye akawa amefikishwa kwenye mahakama ya wilaya ya Mbozi. Shauri la jinai namba 60 la mwaka 2021 ambalo lilifunguliwa leo leo kwenye mahakama ya wilaya ya Mbozi lililokuwa likihusu kosa la kubaka, na leo imetokea hukumu juu ya tukio hilo ambalo ni la kubaka lililoharamishwa kwenye fungu la 130 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili e na kifungu cha 131 kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha tatu cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2019. Ilikuwa ikiendeshwa na Mheshimiwa Hakimu Vitalis Changwe. Baada ya sisi upande wa mashtaka kuthibitisha kosa hilo, Mheshimiwa Hakimu amemfunga mshtakiwa huyo kifungo cha maisha jela. Nitoe rai tu kwa wazazi ama familia zinazoajiri wafanyakazi kuwa makini kuwachunguza tabia za hao wafanyakazi. Kwa mfano kama huyu mshtakiwa alikuwa ni shamba boy wa mzazi wa mhanga, lakini matokeo yake sasa amekuja kufanya tukio kwenye familia hiyo ambapo alikuwa akifanya kazi. Watu wote wanaoajiri watu kuishi nao kwenye mafamilia yao, kuwa nao makini, wawachunguze kwanza, wapate uhakika mienendo ya tabia yao, halafu ndipo wachukue hatua za kuwaajiri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.